Tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwa mnasaba wa siku hii tulionayo, kadhalika siku iliyoko mbele yetu, tumeonelea ni muhimu tukakumbushana kunako ahkamu Eidul Fitri wa adabuhu, hukumu zinazofungamana na Eidul Fitri na adabu zake, na baadhi ya mambo ambayo ni katika mukhalafat ambazo wamezieleza wanawachuoni ni muhimu kwa Muislamu kuzijua. Ndugu zangu, katika mambo ambayo yametajwa kama hukumu za kisheria zinazofungamana na Eidul Fitri ni swala la ikhraju zakatil fitri allati ja'alaha Allahu azza wa jal tuhratan lis-saimi min al-laghwi war-rafathi qabla salati al-Eid. Hukmu ya hii zakatul fitri ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia iwe ni sababu ya kutakasa swaumu ya mwenye kufunga, minal laghwi, kutokana na mambo mbalimbali ya kipuuzi ambayo huenda yanaweza kuwa yametokea kwenye saumu ya mtu, warafath, na madhambi. Mtu anaweza kuwa amefunga sio maasum, akafanya jambo ambalo ni katika madhambi likapunguza ujira na thawabu ya saumu yake. Sasa ikawa kama ni kuunga au kuziba kiraka katika hii saumu ambayo ilikuwa imepatwa na tatizo, akatoa mtu zakatul fitri ikakamilisha saumu yake, hata anapokwenda kuswali swala ya Idi inakuwa uhakika wa saumu yake umekaa vizuri. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Muislamu aliyefunga apupie kutoa hii zakatul fitri ikiwa ni chakula. Wanawachuoni wanasema min ta'ami quti ahli baladik, hii zakatul fitri iwe katika chakula ambacho kinaliwa katika mji husika, ambacho ni mashuhuri, ambacho ndio watu wengi wanakula chakula hicho katika mji husika. Na hii ni kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakatal fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghir wal-kabir min al-muslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameelekeza, amefaradhisha zakatul fitri itolewe swa'an, iwe ni pishi ya chakula, aidha katika tende, zabibu, shairi. Hapa vimetajwa vyakula ambavyo ndio mashuhuri kwao, lakini inakuwa kama ni ijmaa ya wanawachuoni na hasa wa kwetu huku Afrika na hasa Afrika Mashariki, pakitajwa zakatul fitri tunaelewa kwamba unazungumziwa nini? Mchele. Lakini hii isikupe kwamba kwa hiyo zakatul fitri ni mchele tu, hakiwezi kutolewa kitu kingine. Vyakula alivyovitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hakuna mchele, lakini vilivyotajwa ndio ilikuwa ni aghlab ya vyakula wanavyokula kwa wakati wao. Ndio maana wanawachuoni wanasema aghlabu qutil balad. Kwa hiyo adabu ya kwanza tunapomaliza ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni swala zima la zakatul fitri. Na hii zakatul fitri inamhusu adhakar, mwanaume, wal untha, na mwanamke, as-saghir, awe ni mtoto mdogo, wal kabir, na mtu mzima, minal muslimin. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nasi ila as-salah.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ameagiza hii zakatul fitri au sadaqatul fitri itolewe kabla watu hawajatoka kwenda kuswali. Jana tulitanabaisha jambo moja kwamba aidha kwa kutokujali tu, kuna baadhi ya watu wana tabia kutokujali. Ndio tunawaona kwenye musalla, ndio mtu anahangaika amtafute nani ampe zakatul fitri, kana kwamba ni jambo limetokea ghafla. Hili ni jambo linajulikana kwamba kawaida tukimaliza kufunga mwisho tunahitimisha ibada hii ya kufunga kwa ibada nyingine ya kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo jiandae nayo mapema. Sasa inatolewa kabla khuruji nasi ila sala, kabla hujatoka nyumbani kwenda katika musalla al-Eid, umesha lipa zakatul fitri, uko huru. Hiyo ni hukumu ya kwanza ambayo ni muhimu kwa Muislamu kuifahamu. Kiasi tulizungumza na kinaeleweka, kila mtu analipa au anatoa zakatul fitri kilo 2.5. Kwa hiyo kwa kipimo hiki mtu ataangalia ana watu wangapi nyumbani kwake ambao ni wajibu juu yake kuwahudumia, atawatolea. Yukhrijuha an nafsihi wa an ahli baitihi, aitolee nafsi yake na watu wa nyumbani kwake katika wale ambao inamlazimu matumizi yao. Na hukumu nyingine min ahkami Eid al-Fitr wa adabihi ni masala mazima ya at-takbir, takbiratul Eid au takbiratul Eid. Fa awwaluha at-takbiru yawmul Eid wa yabtadi'u min thubutil Eid wa yantahi bi salatil Eid. Takbira za Eidul Fitri zinaanza pale inapothibitika mwezi umeandama, zinaanza takbira, na mwisho wake ni pale inapokuwa imesimama swala, tukaswali tukamaliza. Hapo ndipo mwisho wa takbira katika Eidul Fitri. Waqad qala Allahu tabaraka wa taala walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Walitukmilu al-idda, na ili mpate kutimiza idadi ya siku za kufunga. Walitukabbiru Allah, na mumkabbir Allah kwa kupiga takbir, kwa sababu ya kukuongozeni mmeweza kudiriki Ramadhani, mmefunga mkiwa salama, mmekamilisha. Imenasibu kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupiga takbir. Wala'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Allah juu ya neema hii ya kudiriki Ramadhan na kufunga, na hatimaye mnamaliza kwa kuswali swala ya Eid. Masala mengine wanayotaja wanawachuoni katika eneo hili la takbir ni sighatu takbir athabita ani sahaba radhiyallahu anhum. Sigha, matamshi sahihi yaliyothibiti ya takbira kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imetajwa sigha ya kwanza, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ngapi hizo? Tatu, eh? Alafu inamalizika kabira. Zinatajwa takbira hizo tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Hii ni sigha ya kwanza. Iko nyingine, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahil hamd. Hii ni sigha ya pili. Kisha akasema wayahsunu, na inapendeza, ni vizuri, al-iqtida'u biha, kufuata sigha hii. Wama ada dhalika min as-siyaghi, na zisizokuwa hizi katika sigha namna ya takbira, waziyadati allati nasma'uha, na zile nyongeza tunazozisikia, fi kathirin minal masajid, katika misikiti mingi, fala asla laha, hazina asli. Hizi takbira ukisikiliza siku zaidi au zilizo mashuhuri watu ukisikia tunavyozisoma, kuna nyongeza nyingi sana. Lakini pia inaingizwa mpaka salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, inaingia mpaka kuwatakia rehma au radhi ahli baiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema hii mtu atakwambia kwani kuna ubaya gani? Lakini kuna ubaya gani sio dalili katika dalili ambazo kwazo inathibiti hukumu ya kisheria. Swigha hii ambayo tumeisoma ya kumkabir Allah mara tatu au mara mbili, kisha yanafuata maneno hayo tuliyoeleza, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Sasa kuna nyongeza nyingine zinakuja hapo, hizi hazijathibiti. Lakini jambo jingine ambalo wametanabaisha ahlul ilmi katika masala haya ya takbira, at-takbiru al-jama'i, takbira za pamoja, kwa namna ambayo anatangulia mmoja anasoma zile takbira alafu watu wanaitikia nyuma yake. Anaanza, yani anakuwepo mmoja muongozaji, akimaliza na watu wanarudia nyuma yake, kiasi kwamba akinyamaza watu wote wananyamaza. Hii sio katika sunna. Katika sunna aljahru bitakbir, kupaza sauti kwa kupiga takbira hasa kwa wanaume, ni kwamba tunasoma, ikitokea tumeafikiana sawa, lakini sio mmoja anasoma si tunarudia nyuma yake, hapana. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine katika musalla au msikitini, kama hajapatikana mtu anayesomesha zile takbira, watu wote wamenyamaza, na hii sio katika sunna. Kwa hiyo sunna ni kwamba kila mmoja asome zile takbira. Nyumbani, njiani, tunakuja katika musalla, tumefika katika musalla kipindi ambacho swala haijasimama, sote tunasoma. Hii ndiyo sunna. Na katika adabu ambazo pia wamezieleza wanawachuoni zinafungamana na naam, wayahsunu al-iqtida'u biha, na inakuwa ni sunna hizi takbira kuziiga, yani zile ambazo zimethibiti kwa masahaba sisi tuige hizo, tusiongeze ya kwetu. Sunna au dini ni kufuata, na masahaba hapana shaka hawakuzisoma ila wamezichukua kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio akasema wa maada dhalika min siyaghi takbirat, zisizokuwa hizi katika sigha nyingine za takbira, waziyadatu allati nasma'uha, na ziada tunazozisikia fi kathiri min almasajid, misikitini au katika musalla, lam aqif laha ala isnadin, hazina sanadi yoyote ambayo ni sahihi kwa maswahaba au kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na katika sunna vile vile za Eid, al-ightisalu li salati al-Eid wa lubsi ahsani thiyabi wat-tatayyubi lidhalik. Katika sunna za Eid ni pamoja na mtu kuoga josho maalumu hasa kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Eid, na kuvaa nguo nzuri na kujitia manukato kama yapo, ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukaona ni mambo ya kawaida, lakini ukifanya kwa nia ya kumuiga Mtume unapata thawabu. Ni vitu vya kawaida lakini unapata thawabu. Na ukiacha kwa kuona havina maana unaweza ukapata dhambi, kwa sababu khalafta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam.
Umemkhalifu Mtume alayhi salatu wasalam. Adabu nyingine katika adabu na ahkam za Eidul Fitri, al-aklu qabla al-khuruj min al-manzil ala tamaratin au ghayriha. Eidul Fitri kabla hatujaenda kuswali ni sunna kufuturu kwa tende au kingine chochote kama ukupata tende, kabla dhahabi li salati Eid al-Fitri, kabla huja kwenda kuswali. Sunna nyingine, aljahru fi takbir fi dhahabi ila salati al-Eid, kupaza sauti kwa kuzisoma hizi takbira tukiwa njiani tunakwenda katika musalla. Kwa hiyo hizi takbira sio tu pale kwenye musalla, hapana, hata njiani, hata ndani ya majumba yetu ni sunna tudhihirishe takbira. Lakini huku kupaza sauti ni maalum kwa wanaume. Wanawake wanapiga takbira lakini kwa sauti za chini. Na katika sunna vile vile za Eid, adh-dhahabu min tariqin ila al-musalla wal audatu min tariqin akhar. Ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukienda na njia fulani katika musalla, wakati wa kurudi badilisha njia upite katika njia nyingine. Huu ni mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sunna nyingine, salatul Eid fil musalla hiya sunna fahris alaiha. Kuswali swala ya Eid katika viwanja ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila katika hali ya dharura. Dharura ni kama zipi? Kama mvua. Mfano sasa hivi sisi tumezoea kuswali hapa kwenye viwanja vya Mirongo, swala za Eidul Fitri na Eidul Adha tunaswali hapa kwenye viwanja vya Mirongo, ndio sunna. Lakini kuna dharura za mvua. Mfano sasa hivi mnaona mvua zinanyesha kila siku, na pale ni mbugani, si ndio? Majarubani, mvua ikinyesha hapakaliki. Sasa haipendezi siku ya Idi watu wakawa wanapata tabu, wakati mwingine matandiko dhiki, na hata kama matandiko yapo, mtu amekuja, tunasema ni sunna kupendeza, sio? Sasa mtu anapendeza afa anaenda kuswali kwenye tope, inakuwa sio sawa. Kwa hiyo pia huu ni mnasaba niliseme nalo hili kwamba kwa hali hii tulionayo na wingu tunaliona lilivyokaa, lakini unaona mfululizo wa mvua zinavyonyesha, itakuwa ni vigumu kuswali viwanjani kutokana na hali ya hewa. Kwa hiyo kama mwezi utaonekana leo mathalan, tukisema tunakwenda kuswali mwezi umeonekana, kwa mazingira ya hali ya hewa hivi hatuwezi kuswali kwenye viwanja, tutaswali msikitini. Sunna nyingine, istihabu nisai wal atfali wasibyan duna istithna. Ni katika sunna siku ya Idi watu tutoke majumbani mwetu sote tukiwa na wake zetu na watoto wetu, kiasi kwamba hata alhuyadu minan nisa, hata wale wanawake ambao wako katika dharura zao hawawajibiki kufanya ibada, Mtume ameelekeza nao watoke. Kama jaa fi sahihi Muslim an Ummi Atiyya radhiyallahu anha qalat, hadithi ya Ummu Atiyya radhiyallahu anha anasema, amarana ay an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alituamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam an nukhrija fil eidain, tuwatoe katika hizi idi mbili, Eidul Fitri na Eidul Adha, al-awatiqa wa dhawati al-khudur, wa amara al-huyyadha an ya'tazilna musalla al-muslimin. Mtume alituamrisha tuwatoe katika majumba yetu kwenda katika musalla wa Eid, Eidul Fitr na Eidul Adha, watoke watu wote, hata wale wanawake ambao ni vigori kwa kawaida hawatoki majumbani. Kipindi hicho ambacho Ilikuwa bado maadili yapo, heshima zipo. Kuna mabinti katika umri fulani hawatoki ovyo ovyo kwenda kuzurura tu barabarani, haonekani, mpaka wakawa wanaitwa watu ambao wanakaa kama vile wako mafichoni. Hao nao wanatoka siku ya Idi. Mtume akasema hata wale ambao wana dharura, akina mama wako kwenye dharura zao za kawaida ambazo zinajulikana, watoke, lakini watajitenga wakati wa kuswali, hawatochanganyika na safu za wenye kuswali, watakaa pembeni. Lakini maana yake nini? Wahudhurie ile furaha ya Waislamu, mjumuiko. Maanake Eidul Fitri au Eidul Adha ni sikukuu ya mwaka ya Waislamu, ili wapate kuhudhuria, wasikilize khutba, wapate mawaidha, waweze kufurahi kama wanavyofurahi Waislamu katika siku hiyo. Katika ahkam za Eidul Fitri, swala ya Eidul Fitri inatekelezwa rakaatan, ni rakaa mbili kama mnavyojua. Yukabbiru fil ula sab'a takbiratin ghaira takbiratil ihram. Mwenye kuswali atapiga takbira 7 katika rakaa ya kwanza, takbira 7 ukiitoa takbiratul ihram, ukijumlisha zinakuwa ngapi? 8. Kwa ile ile ya kwanza Allahu Akbar, ukafunga mikono, zinafuatia 7. Wa fi thania, na katika rakaa ya pili, 5 takbiratin qabla al-fatihati aidan, atapiga takbira 5 katika rakaa ya pili. Kwa hiyo rakaa ya kwanza ni takbira 7, rakaa ya pili takbira 5, ukiitoa ile ya kunyanyuka kutoka kwenye sujud. ويقرأ الإمام فيهما سورة الأعلى والغاشية كما في صحيح مسلم عن النعمان بن بشير قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في العيدين وفي الجمعة بسبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية. Kwamba baada ya kusoma surati al-Fatiha katika sunna, Mtume alikuwa mara nyingi sana anasoma sura hizi, suratul A'la na suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya na surat sabbih isma rabbikal a'la. Katika sunna vile vile zinazofungamana na Eid, alistima'u ila alkhutbati ba'da salati al-Eid, kukaa kusikiliza khutba baada ya zile raka mbili ni sunna katika sunna za Eid. Na hii ni kwa sababu khutba ya Eid inakuwa ni kama khutba ya mwaka mzima, na ndio maana inakuwa ni khutba shamil, imekusanya mambo mengi, imebeba nasaha tofauti tofauti katika kila kipengele miongoni mwa vipengele vya maisha yetu, na kutanabahisha yale mambo ambayo yapo katika jamii pengine hayatakikani kupatikana mambo hayo kufanyika, au kusisitiza mambo ambayo yapo lakini hayatakiwi kuwepo, wa hakadha. Kwa hiyo ni sunna unaposwali rakaa mbili ukae pia usikilize khutba. Watu wengi wamekuwa hawafuatilii jambo hili. Unamaliza kuswali mtu anachukua viatu vyake huyo anaondoka, anakhalifu sunna, anakwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna at-tahni'atu bil Eid, miongoni mwa sunna ni kupongezana, pongezi za Eid. Hii imethibiti kwa masahaba ridwanullahi alaihim, lakini haikuthibiti kwa Mtume. Imethibiti kwa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Katika athar kutoka kwa Jubair ibn Nufair anasema, kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Idha iltaqa yawmul Eid, wanapokutana siku ya Idi, yaqulu ba'dhum li ba'd, wanasema kuambizana wao kwa wao, taqabbala Allahu minna wa mink. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ndio anaeleza au amenukua athari hii kwamba ilikuwa ni utaratibu wa masahaba wakikutana na kupongezana. Ukiyatazama maneno yalivyokaa ni kuombeana dua, taqabbala Allahu minna wa minkum, Allah tutakabalie sisi pamoja na nyinyi. Manake matendo mema tuliyowekeza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu Muislamu, pamoja na sunna hizi, jitahidi kuepuka bid'a, uzushi, na jitahidi kuepuka yale mambo ambayo ni munkarat ambayo yanaweza kuharibu ibada yako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha na bid'a aliposema kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Na miongoni mwa bid'a ambazo ni zinapatikana ni at-takbir bisiyaghi al-jama'iyya, ni zile takbira za pamoja zile ambazo tumeeleza kwamba watu wanakuwa kuna mtu ndio msoma takbira na watu wengine wanaitikia. Tumesema sunna watu wasome kwa pamoja. Lakini jambo jingine katika bid'a zinazofungamanishwa na Eidul Fitr na Eidul Adha, ziyaratul qubur fi yawmil Eid. Na hii bid'a baadhi ya maeneo imekuwa kama vile ndiyo sunna, watu kuwa na utaratibu wa kwenda kuzuru makaburi siku ya Eid. Watu wakitoka kwenye musalla au msikitini wanaongozana kwenda makaburini. Hii sio katika mwenendo wa Mtume swalla sallam. Kuzuru makaburi naam ni sunna, lakini sio katika muda maalum au siku maalum. Kuzuru makaburi nenda wakati wote kwa lengo lile la kisheria, ili upate mawaidha, uikumbuke akhira, ukawaombee dua. Hii jaiz, lakini sio ibada inayofungamanishwa na siku ya Idi. Na kuna maasi au maovu mengine pia ambayo yanafanyika na watu au baadhi ya Waislamu siku ya Idi, katika swala zima la watu kujipamba. Siku ya Idi watu unatakiwa wawe vizuri, wapendeze, lakini kuna munkarat, bali ni maasi. Wanasema wanazuoni, tazayyunu ba'd ar-rijal bihalqi al-liha. Watu wanajiandaa siku ya Idi, ndo anajiandaa, anajipamba kwa kunyoa ndevu. Uislamu umetufundisha kwamba ni sunna mwanamme kufuga ndevu na kunyoa sharubu. Lakini kuna watu akijipamba, akiwa anajiandaa, anajiweka vizuri, katika sehemu ya mapambo yake anaona ni kunyoa ndevu. Kufanya hivyo ni maasiya, ni kumuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuagiza sisi wanaume tufuge ndevu zetu, tunyoe sharubu zetu na tukhalifiane na Mayahudi. Mayahudi wao ndio hunyoa ndevu wakaacha sharubu. Na katika maasi mengine yanayofanyika ni watu kutokuchunga mipaka ya furaha. Vipi hufika pahala mpaka watu sasa hata ile miko ya kupeana mikono wanawake na wanaume, michanganyiko, na hasa hata katika ziara hizi za kifamilia. Pamoja na kwamba ni familia, lakini ndani ya familia pia kuna mipaka, kuna maharim, kuna mtu na mtu ambao wanaweza wakaoana pamoja na kwamba ni katika familia. Sasa ile mikusanyiko ya kifamilia pia ichunge miko hiyo, yani watu wasijiachie tu moja kwa moja kwa kigezo kwamba ni sikukuu, watu wanafurahi. Lakini pia wazazi natakiwa kuwa makini Katika mambo ambayo yanatokea siku za sikukuu, wako wazazi wengi ambao wanawaacha watoto wao wanakwenda bila kuangalia kwamba wanakwenda wapi, wanafanya nini, kwa kigezo kwamba ni sikukuu. Penda kutanabaisha haya mambo yapate kufahamika wakati ambapo tunaelekea katika sikukuu ambayo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuidiriki na tutakabalie yale yote ambayo tumewekeza ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Niishie hapo, lakini nitoe fursa kama kutakuwa na jambo la kuuliza katika haya ambayo tumeeleza ili tuweze kuwekana sawa. Karibu. Ngoja kidogo. Naam, Allahumma amin. Naam.
Swali la kwanza,
Ndio.
Sasa hivi tunasikia kwale nyingi sana za tani. Kuna ile kwamba kullu aam wa antum bikhair,
Sawa sawa.
Swali la pili, labda niulize katika
Ndio.
inaweza ikatokea labda madukani kuna tofauti ya bei ya mchele.
Sawa sawa.
Kuna 3,000, kuna 2,800, kuna 2,000,
Upi?
gani au wote?
Ahsant. Ndugu yetu anauliza katika eneo la zakatul fitri, lakini pia katika masala ya tahnia, kupongezana. Tumesema ni sunna kupongezana siku ya Eid kwa sababu imethibiti kwa masahaba wa Mtume sallam, lakini wao walipokuwa wakikutana, mmoja wao au kundi huliambia kundi lingine taqabbalallahu minna wa minkum. Lakini sasa hivi kuna swigha nyingine nyingi, kuna maneno mengine mengi tofauti na haya. Mfano kullu amin wa antum bikhair, mfano Eidun sa'idun, Eidun mubarak, ni tahnia. Swigha iliyothibiti kwa masahaba ni hii, na ukiitazama ni dua. Ingawa ukisema Eidun sa'id, ay ja'ala Allahu 'idaka sa'idan. Eidun sa'id, Allah ajalie sikukuu yako ni yenye furaha, ni dua. Eidun mubarak, Allah ajalie sikukuu yako ni yenye baraka, yenye kubarikiwa. Lakini ukitazama taqabbal Allahu minna wa minkum, ina uzito, au sio? Allah atutakabalie sisi na nyinyi matendo yetu mema tuliyowekeza katika mwezi wa Ramadhani. Sasa nadhani tukishika hii itakuwa ni bora kuliko hizo zingine. Kullu amin wa antum bikhair, sijui kama imewaridi katika zile swigha za masahaba ridwanullah alaihim, lakini pengine imekuja tu kwa sababu ya kutawasa katika maneno. Ni lugha, mtu anaweza akatengeneza ibara na akaipublish ikawa imeenea kiasi kwamba watu wakaona kama vile ndiyo bora kuliko ile ambayo, lakini aula ni kushikamana na ile ambayo kama itakuwa imethibiti kwa masahaba inakuwa ndiyo bora zaidi. Lakini jambo la pili ameulizia kuhusu zakatul fitri. Huu mchele tunaotoa zakatul fitri, tukienda dukani tunakuta kuna mchele wa shilingi 2000, huko 1800, huko 2500, huko mpaka 3000, au sio? Sasa mimi natoa upi? Jawabu ni kwamba utoe kilichokuwa kizuri. Mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sadaka, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Wala tayammamul khabitha, wala msikusudie vile ambavyo ni vibaya, minhu tunfiqun, katika hivyo ndio mnatoa kuwapa watu. Walastum biakhidhi, na ninyi msingevichukua kama mngepewa, illa an tughmidu fihi, ila kwa kufumba jicho kwamba tafanyaje ndo sina. Usikusudie vilivyokuwa duni ndio unampa mtu ambavyo lau ungelikuwa unapewa wewe usingepokea ila shingo upande. Kwa hiyo Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Lakini nataka niwaambie ni maana moja ambayo lau ukielewa utafanya sadaka yako iwe nzuri. Ipi maana yeye? Ni kwamba ukijua kwamba wewe na huyu unayempa kwamba wewe ni mhitaji zaidi kuliko huyo unayempelekea. Narudia. Wewe unayepeleka sadaka kwa mtu kumpa na yeye anayeipokea ile sadaka, tukiangalia baina ya wawili hawa nani muhitaji zaidi, wewe unayetoa ndio muhitaji zaidi. Vipi? Ukimpelekea mchele ataupika, atakula, akienda chooni umeisha. Ndivyo sivyo? Lakini thawabu zinabaki. Sasa ukielewa kwamba huyu mimi namhitajia ili nipate thawabu kupitia yeye, utabeba maana ya thamani kwamba huyu uwepo wake Allah amemfanya ni sababu ya mimi kufanya nini? Kupata thawabu. Utamthamini, utampa kilichokuwa kizuri. Sawa? Kwa hiyo angalia kilichokuwa kizuri, toa kilichokuwa kizuri. Kama una uwezo wa kununua mchele ambao ndio bora zaidi. Baadhi ya watu nyumbani kwake atapika mchele uliokuwa bora, ama kwenye zakatul fitri anaambia kanueni wa 1800, lakini nyumbani kwake haukupikwa 1800. Hebu nunua mchele mzuri, utenge kiasi cha kula wewe familia yako, na huu wa zakatul fitri pia utoe katika huu ambao umenunua pamoja kwa ajili ya kutumia wewe nyumbani. Utakuwa umefanya vizuri. Iko hivyo. Naam.
Vitu kama vitatu au vinne hivi. Cha kwanza, tunapotoka nyumbani kuja msikitini, tunatakiwa tusome takbira au tusomee viwanjani.
Ndio. Naam. Ndio.
La pili, namna ya kubadili njia hata kutoka.
Naam. Nyumbani na
Tatu, tuwe tumeshaanza kula au tutakula baada ya kusali.
ndio.
Cha nne, kuna wengine wanafika viwanjani wanaswali sunna kwanza kabla swala Idi.
Asante.
Cha tano, wengine wakitoka kwenye kusali Idi wakifika majumbani wanaita walimu wanafanya dua kama hitima vile. Sasa tufahamishe kwa uzuri
Asante. Nafikiri utanikumbusha kimoja kimoja. Babu Swale amezungumza vitu muhimu sana. Umeanza la kwanza, kutoka na takbira nyumbani.
kutoka na takbira nyumbani.
Tumesema maana je, hizi takbira zinasomwa tu pale uwanjani tumefika? Tumesema hapana. Kukithibiti mwezi umeandama, tukapata taarifa, tukapata maelekezo kwamba mwezi umefanyaje? Umeandama, takbira zinaanza. Kwa hiyo ule usiku wote mpaka asubuhi tunapiga takbira. Tunapotoka nyumbani kwenda viwanjani, mfano labda umetoka na familia yako, mko barabarani, mnakwenda mnapiga takbira. Sawa sawa mnatembea au mpo kwenye kipandwa. Lengo ni kuidhihirishia dunia kwamba leo Iduna ahlul Islam, ni sikukuu yetu sisi Waislamu na tumeruhusiwa kufurahi. Kwa hiyo hilo nalo lieleweke. Ni kweli imekuwa kama vile takbira zinafungamana na eneo maalum tu kwenye musalla, lakini kumbe njiani, nyumbani, mpaka pale utakaposwali, kama ni salatu Eidul al-Fitri, takbira zinaishia pale. Ama Eidul Adha hiyo nayo ina hukumu zake, takbira huwa zinaendelea mpaka akhiru ayami tashriq, mwisho wa yale masiku ya kuchinja. Kwa hiyo hili la kwanza. Lakini la pili, kuhusu kubadilisha njia. Tumesema ni sunna, ukienda na njia fulani urudi na njia nyingine, ni katika sunna zinazofungamana na siku ya Idi. Moja katika mambo ameyataja wanawazuoni katika hikma yake kwamba furaha ienee mji mzima, taarifa ienee mji mzima, yani watu wapate taarifa kwamba leo ni Idi. Kila kona ya mji wanaona watu makundi kwa makundi na wako katika hali ya furaha. Kwa hiyo inawezekana labda mtu anaishi, tuseme anaishi Mabatini, kaja kuswalia hapa, wakati anakuja amepitia mlango mmoja hapa akapita huku, wakati wa kurudi apitie Nyerere Road atokee upande mwingine.
Wa hakadha. Kwa hiyo ni nayo ni katika sunna ambayo ameielekeza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna jambo la tatu, ewa sunna katika Eidul Fitri tumeeleza inatakiwa mtu ale kabla ya kuswali. Kwa maana ukimaliza swalatul fajri, siku za kufunga si tunakuwa tumeshajizuia. Kwa hiyo ukimaliza swalatul fajri unaweza ukaenda nyumbani, wakati unajiandaa kwenda katika musalla, ukala tende, ukanywa chai, chochote. Maana yake haujafunga. Idi ya kufuturu, idi ya kula. Lakini kuna watu wanakwenda mpaka anaswali, mpaka anarudi hajala chochote. Wengine baada ya swala ndio utaona watu wanagaiwa sijui tende au vyakula. Sunna kabla ya kuswali. Sawa sawa. Tuizingatie hiyo, na mtu afanye kwa kuamini kwamba anahuisha sunna ya Mtume sallama, utapata thawabu. Kula unakula wewe, alafu unapata na nini? Na thawabu. La tano.
Unapofika viwanja vya kusalia wasali sunna,
Naam. Kuna baadhi ya watu tumewaona anafika ndio viwanjani.
wanasali msikitini.
Ndugu zangu, viwanjani tukiswali mfano pale uwanjani hakuna tahiyatul masjidi, hakuna sunna yoyote kabla ya swala, haipo. Kwa hiyo ukifika wewe unakaa unaendelea kupiga takbira kusubiri swala. Tukisali msikitini, msikiti una hukumu yake maalum, kuna tahiyatul masjid. Kama tutaswali msikitini, ukiingia unaswali raka mbili kabla ya kukaa, kwa sababu haya ni maelekezo Mtume sallam ameyatoa kwamba mtu akiingia msikitini asikae mpaka aswali raka mbili za maamkizi ya msikiti. Nadhani yalikuwa ni hayo.
Moja ile ya mwisho, kusali wanaitaga walimu kufanya dua.
Ndio. Kuna baadhi ya bid'a sasa ndio nazungumza hapa katika zile munkarat na vitu ambavyo havipo. Tumezungumzia jambo moja la watu kuwa na utaratibu wa kwenda kuzuru makaburi. La pili, kuna watu wana utaratibu siku ya Idi kwamba tunakusanyika kuwarehemu maiti wetu. Watu wanakusanyika wanadhani pia nayo ni katika sunna au ni jambo zuri. Siku ya Idi mtu anawaita watu, wanakaa pale, wanaanza kuwataja marehemu wao na kuwarehemu na kusoma dua. Jamani, hii sio katika sunna. Sio katika sunna. Kama ni wazazi wako wakumbuke wakati wote, kila siku wakumbuke, waombee dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaja kwamba mtu anapokufa matendo yake yamekoma, kwa maana ya kufanya mwenyewe apate thawabu ya maisha, isipokuwa moja ya mambo matatu au yote matatu. Pale alipotaja au waladun salihin yad'u lahu, au awe ameacha mtoto mwema amuombee dua, sio kwa staili ya kukusanya watu vikawekwa vitabu pale watu wakasoma kikapikwa chakula. Sura hii tunayoiona ya kuhitimisha ni sura mubtadaa, haijathibiti kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hajaifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazazi wako, ndugu zako waombee dua muda wowote, lakini utaratibu wa kusema siku ya Idi ni siku ya kuwakumbuka marehemu ni utaratibu ambao sio katika sunna za Mtume sallama, ni katika bid'a. Naam.
Hizi takbira za swala za Idi, ya kwanza 7 na rakaa ya pili 5.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka tuone maeneo gani sahihi katika kuinua mikono ile Allahu Akbar,
Naam. Aiwa. Ni jambo muhimu sana hilo.
na kwenye swala ya jeneza kuinua mikono zaidi.
Ndio. Sawa. Swala la kunyanyua mikono katika takbira zaidi na katika takbira za swala ya jeneza, wanawachuoni wanasema katika hili hakukuthibiti chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa. Katika fatawa za wanawachuoni ambazo nimezisoma katika eneo hilo, wanasema kwa kuwa hakukuthibiti chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akinyanyua mikono hana lawama, yani hawezi kulaumiwa, huwezi ukasema amefanya kosa. Na mtu ambaye hatonyanyua akatosheka na takbiratul ihram, vile vile hana lawama na yuko sawa. Iko hivyo.
Katika swala ya Idi, kadhalika katika swala ya jeneza. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unamuona mtu katika swala ya jeneza Allahu Akbar, kafunga mikono, takbira ya kwanza hiyo, alafu zinazobakia anapiga takbira tu bila kunyanyua mikono, yuko sawa. Kadhalika yule ambaye ananyanyua mikono maakuli takbira, yuko sawa. Kwa nini? Li'annahu lam yathbut shay'un 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi dhalik. Wallahu a'lam. Naam.
Na kwamba huyu unasema kwamba
Ndio.
sasa huyu mtu ambaye amekuta wakati
Sunna, katika sunna zaidi ni pamoja na kukaa kusikiliza hutuba kwa sababu ya ujumbe uliobebwa. Lakini kuna wengine akimaliza kuswali yeye ana haraka zake anaondoka, inakuwa vipi? Amepata hasara moja. Mbili, amekhalifu sunna, na hasa pale atakapoona si muhimu, bana mimi nimeshamaliza hii sio muhimu, akaamua kuondoka, amekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alioswalisha watu akahutubia, wakakaa wakamsikiliza, bali hutuba ya Mtume sallama ililenga fiat zote za jamii. Alizungumza na watu kwa ujumla, akazungumza na vijana, akasogea kwa kina mama, akawapa hutuba yao maalum na maelekezo maalum namna gani waishi, mambo gani yanahusu katika dini yao. Kwa hiyo hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wenye kuelewa wanatakiwa kukaa kusikiliza hutuba mpaka ikamalizika, ndipo tunaondoka sasa kwa pamoja. Anakuwa amepata hasara, bali anaweza akapata madhambi kama atakuwa ametaamad na kuona sio muhimu kukaa kusikiliza hutuba. Naam, takuja kwako. Amin.
Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni hizi hii nani kutakiana nani hadia ya Eid. Alafu nilisomea ni kwamba takabbal Allahu minna wa minkum. Je, hapa unaweza kubadilisha dhamiri kutokana na wingi wa watu wawili, ama tunaipokea kama ilivyokuja, tunaifanyia kazi kama ilivyokuja? Lakini kuna maneno nimekuwa nikiyasikia sana kwa makhutaba wa yaumul Eid, akisema laisa al-Eid liman labisa al-Eid walakin al-Eid liman khafa al-wa'id. Maneno haya yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la tatu pia nimekuwa nikiona baadhi ya makhutaba pia baada ya kumaliza khutba pamoja wanaenda upande wa wanawake kuwatolea khutba wanawake peke yao.
Ndio.
Pia wanasema pia ni lazima pale khatibu atakapokuwa anawatolea wanawake khutba awepo mtu pembeni yake kwa ajili ya kupokea sadaka kutoka kwa wanawake.
Kianza na ile la kwanza, taqabbala Allahu minna wa minkum, tamko limekuja hivyo. Je, naweza kubadilisha dhamiri? Kwa mfano nampa tahnia mtu mmoja nikasema taqabbala Allahu minna wa minka, aula na bora zaidi ni kulazimiana na maneno yalivyokuja, kwa sababu mlango huu wameufungua baadhi ya watu mpaka hata kwenye salamu. Utamsikia mtu anamsalimia mtu anamsema salamu alaika, anasema kwa sababu ni mmoja. Ukisema salamu alaikum sio wengi, huyu ni mmoja. Lakini hii ni tamko la kisheria, linatakiwa libebwe kama lilivyo kuja. Hakuna kutia ufundi kwamba sasa itakuwa salamu alaiki, assalamu alaikuma, assalamu alaikum. Salamu inakuja hivyo. Kadhalika maneno haya taqabbala Allahu minna wa minkum, lakini pia hata ukilitazama ndani yake limebeba maana ya kumheshimisha huyu unayempa tahnia, kwa sababu wakati mwingine hutumika dhamirul jam'i hali ya kuwa mukhatabu ni mmoja, lita'dhimi al-mukhatab. Unatumia dhamiri ya wingi lakini unazungumza na mtu mmoja, lakini kwa lengo la kumpa heshima na kumwadhimisha yule ambaye unampa ile tahnia. Kwa hiyo aula na asli kwamba tubaki katika asli hiyo. Lakini jambo la pili umezungumzia
Haya maneno ya laisa al-Eid.
kwamba makhutaba katika hutuba zaidi wamekuwa wakizungumza maneno haya Laisa al-eidu liman labisa al-jadid, sio idi kwa mtu aliyevaa nguo nzuri, nguo mpya, walakinna al-eida liman khafa yawm al-wa'id. Je, imethibiti kwa mtume? Haya ni maneno, hata kama haikuthibiti, lakini ni maneno, kwa sababu hutuba ya Idi sio kwamba tunachukua nasi ya maneno ya mtume mwanzo mpaka mwisho, hapana. Ndani ya hutuba tunachukua ile misingi ya hutuba. Hutuba ibebe aya zinazohusia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba ibebe ndani yake nasaha na wasia. Hutuba ndani yake ibebe kumswalia mtume. Kuna vitu wameviainisha wanawachuoni kwamba hizi ndio arkanul khutba. Sawa sawa ni khutba ya Idi, ni khutba ya Ijumaa, lakini nasaha zinategemeana na watu gani unazungumza nao. Kwa hiyo huu mtazamo wa kwamba sikukuu akivaa mtu nguo mpya, akala chakula kizuri, akachanganyika na watu, hii ndio sikukuu. Sasa anawatanabaisha sikukuu sio kwa maana hiyo tu. Sikukuu ya kweli ni ya yule aliyemuogopa Allah, akaogopa siku ya ahadi ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno, ni mauidha, ni tadhkira, ni ukumbusho. Kwa hiyo hayazungumzwi kama ni nasi ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la tatu kauliza kwamba baadhi ya makhatibu kwenye viwanja mathalan, anahutubu akimaliza anahama khatibu, anasogea kule kwa kina mama, anakwenda kuzungumza nao hutuba maalum, na kwamba anakuwa na mtu pembeni atakayekusanya sadaka kutoka kwa kina mama, kwamba ndiyo sunna. Sidhani kama ndiyo sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli alihutubu, akawahutubia wanaume, kisha akaenda kwa wanawake. Kwa nini akaenda kwa wanawake? Hakuna vyombo siku hiyo vya kupaza sauti. Sawa? Leo hii unaweza ukazungumza hapa kule mpaka Nyerodi wakasikia. Sasa hatuna sababu ya kwenda kuweka mimbari nyingine tena kuzungumza na kina mama, watasikia. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, awepo mtu maalum wa kukusanya sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia wanawake akasema, toeni sana sadaka, nimekuoneni ni wengi motoni, akazitaja na sababu. Naam. Lakini je, jambo hili maswahaba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walifuata mfumo huu? Sijaona. Kwa sababu ingelikuwa ndio utaratibu wa siku ya Idi, tungeliona limenukuliwa baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, makhulafa urashidin katika hutuba zao kwenye minasaba ya Idi tungeliona wanafanya hivyo. Lakini kama hawakufanya, tunahimiza sadaka kwa pamoja na umuhimu wake na watu wajue thamani yake, lakini kulifanya hivyo kwamba ndio tunasibu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sidhani, wallahu aalam, kama itakuwa ndio utaratibu wa illa ingelikuwa maswahaba wanafanya hivyo kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam.
Sheikh, ni maswali mawili. Swali la kwanza lipo kwenye upande wa kuchukua udhu. Niko na tawadha, nimefika katikati.
Ngoja kwanza. Ingelikuwa maswali yamejikita kwanza katika hili ambayo tunalizungumza ilikuwa ni bora. Hilo la kwako unaweza ukanifuata private.
Swali la pili lipo kwenye upande wa zaka.
Ndio.
Tumeambiwa tuwatolee zaka wale tunaowamiliki.
Ndio.
Inawezekana mimi nina mke lakini sijabahatika kufunga naye ndoa.
Sasa unamuhitaji mke?
No, nimekosea. Inawezekana miongoni mwa ninaowamiliki.
Hilo halifai kwa sababu kwanza huna ruhusa ya kufanya hivyo. Huna ruhusa ya kufanya hivyo. Ndio, hao sio wako.
Ndio nasema ndio hapo.
Si ndio nakujibu? Ufafanuzi ni huo. Yani.